Unazidi kutazama taarifa za KTN Leo Wikendi, na sasa nimpishe mwanahabari Ali Manzu na mkusanyiko wa habari za matukio kutoka kaunti mbalimbali.
Mlezi wa shirika la Ushirika Wema Tessie Mudavadi ameiomba serikali kupitia upya mfumo wa mtaala wa msingi ili kushughulikia aina mbalimbali za mahitaji maalum na ulemavu kama vile dyslexia, tawahudi, matatizo ya kihisia na kitabia katika ngazi zote za elimu. Akizungumza wakati wa kuanza ukarabati na ujenzi katika shule maalum ya wanafunzi wenye ulemavu wa kusikia ya Chekombero, kata ya Vihiga, uliogharimu shilingi milioni 50, aliyotaka wazazi wa watoto wenye mahitaji maalum kuupokea mradi huo kwa kuwa utakuwa ni chachu ya kujenga maisha ya watoto wao.
I commend the Teacher Service Commission for integrating special needs education training into the curriculum for teachers to cater for students with disabilities, aligning with a broader focus on inclusive education under the CBC.
Na huko Mwea Mashariki, kaunti ya Kirinyaga, wakazi waliandamana wakitaka haki kutendewa kwa familia moja baada ya mwanafunzi wa darasa la PP1 kuuawa kwenye ajali. Mwanafunzi huyo aligongwa na gari la kituo cha polisi cha Itangi na kufariki papo hapo wakati alipokuwa akielekea shuleni. Waziri wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki Beatrice Askul pamoja na baadhi ya wabunge kaskazini mashariki wamewapa tahadhari wezi wa mifugo kuhusu ongezeko la utovu wa usalama hususan kwenye mpaka wa kaunti za West Pokot na Turkana. Wakizungumza na wakazi sehemu ya Nasolot huko Pokot, waliwataka wanaosababisha utovu wa usalama kufunga virago vyao kabla hawajakabiliwa na mkono wa sheria. Huko Siaya, wakazi wa eneo la mgodi wa dhahabu wa Ramula wametaka hakikisho kupitia barua kutoka kwa kampuni ya uchimbaji dhahabu kuwa hawatoachwa bila makao pindi watakapopeana ardhi zao. Wakizungumza wakati wa shughuli ya kupokea maoni ya wananchi, wamesema kauli za mdomo hazitoshi hadi kuwe na barua ya kuonyesha kujitolea kwa kampuni hiyo.
They need to put in writing that nobody is going to be relocated from Ramula. If they say that in writing, not just in passing, then we'll know how to handle the other issues later.
Wiki jana wenyeji wa Ramula waliandamana kupinga hatua ya wizara kupeana leseni kwa kampuni moja ya kuchimba dhahabu bila kuwahusisha. Ali Manzu, KTN News.
Na viongozi